Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kuna kitu hapa ambacho kimeweza kujitokeza. Nikasema bwana, hebu si mbaya, wacha niwasogezee wana Together pia tuweze kushare nao mawazo yao, wao wanasema nini. Hivi unajua kwamba Diamond Platnumz pamoja na Uncle Shamte wamesha jiunfollow, wamesha deblock au hawajawahi kujiunfollow? So nitakupitisha kwenye comment za watu tuweze kuona, kwa sababu kwa Uncle Shamte hakuna Diamond na kwa Diamond Platnumz hakuna Uncle Shamte. Hiki kitu kimetokea baada ya Uncle Shamte kusema kuwa yeye hajaachana na Mama Dangote, lakini katika maelezo yake watu wakaja wakagundua kuwa hawa watu wameshaachana, sema waliachana kishikaji, kwa sababu Uncle Shamte alimpigia Mama Dangote kwamba bwana, mimi niko kwa Haji Manara, wewe hauji. Uncle Shamte akaulizwa na Mama Dangote kwamba umeenda na nani huko? Akasema mimi nimekuja hapa na Petimani Baba Taraji, wewe hauji? Akasema mimi siji huko. Sasa watu wakaanza kujiuliza Uncle Shamte katokea wapi kama mke wake anayesema ni mke wangu hajui mume wake yuko wapi? Ina maana hata nguo za kujia kwa Haji Manara hakuandaliwa na Mama Dangote. Kwa watu wakaanza kujitathmini na kuona Uncle Shamte katupiga. Kwa sababu haiwezekani mtu awe mke wako alafu hata hajui asijue uko wapi. Unaona bwana, usiku wa manane. Yakaja akasema sasa hapa bwana, watu wakaja wakaenda kuchunguza kuwa bwana Diamond Platnumz kamfollow Uncle Shamte, lakini akakutwa Diamond Platnumz hajamfollow Uncle Shamte. Je, Uncle Shamte kamfollow Diamond? Lakini Uncle Shamte hajamfollow Diamond Platnumz. Wamejipiga block, sijui wamejifanyaje, sijui. Lakini ndo hivyo, yakaja akasema mbona mimi Diamond Platnumz kaniblock na sisemi kitu. Yakaja akasema pia kwamba na tuliblokiwa na tulioblokiwa je tusemeje? Yakaja akasema tatizo lako unchumali mwingi. Kwa sababu kwamba mbona mimi Uncle Shamte kani unfollow? Anasema kwamba na mimi nimemfollow na mimi nimemunfollow pia na hamsemi kitu. Yakaja akasema kwamba hauna maajabu ndio maana hatusemi kitu. Kwa sababu kwamba mimi Mondi kani follow na sijatangaza, nataka nimuone nimuoe Tiffah, kaeni mkao wa kula. Mwingine pia akaja akasema kwamba sasa mbona hata mimi Mondi hajanifollow na silalamiki. Yakaja akasema kwamba watajua wenyewe, ila ndo anatoka na mama yake, au kweli usemwe. Yakaja akasema kwamba umefurahi mwenyewe, umejiona bonge la mjanja, fyu. Mtu mzima kusema mzazi wa mwenzako. Kwa sababu kwamba hajafanya vizuri na alikuwa jamani. Yakaja akasema pia kwamba hata mimi hajanifollow ila fresh. Kwa sababu kwamba kama huna demu usiangalie status zangu. Kwa sababu kwamba baba na mwana ila mjomba ni mama sio baba. Yakaja akasema kwamba baba wa KAMBO akamfollow da, alafu baba yake mzazi hajui hata yupo wapi, ila maisha haya bwana. Kwa sababu kwamba Zari blocked me because I said she looks like Michael Jackson. Yakaja akasema kwamba kumfollow baba kazi sana, bora mama. Yakaja akasema kwamba nakimvua hiki njoo DM ni kuunge na watoto wazuri. Kwa sababu kwamba uncle kawa mjomba, kwa sababu kwamba baba wa KAMBO, kwa sababu kwamba mjomba ni mama, kwa sababu kwamba mimi mbona Diamond Platnumz hajanifollow na hamsemi. Yakaja akasema kwamba ila watu wana visa. Huyu mwingine pia akaja akasema mbona mimi mwenyewe Diamond hajanifollow alafu kawaida tu. Kwa sababu kwamba sasa kati ya uncle na D nani anatakiwa kumfollow mwenzie? Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba du, Mange Kimambi na Manara wameblokiana ila da inaniuma sana. Yakaja akasema mbona hata mimi hajanifollow. Yakaja akasema kwa hiyo si tufanyeje? By the way, pia nitakupitisha kwenye comment mbili tatu za watu tuweze kuona wanasema nini kuhusiana na ndoa ya Uncle Shamte pamoja na Mama Dangote bado ipo au la? Yakaja akasema bora kama wapo pamoja, maana walisema Uncle Shamte kahamia Mtwara kuuza plot. Yakaja akasema ni kweli hata mimi imenishangaza, ina maana mke hajui kama mme kaja kaenda sehemu fulani. Anasema kwamba japo kuna la kujifunza, kwa hiyo hata nguo hakumwandalia mume wake, hamna kitu hapo, tumepigwa za uso. Akaja akasema pia kwamba mtaalam kabisa. Hapa manake watu wameanza kujiuliza kwamba ina maana Uncle Shamte Hajaandaliwa hata nguo na mkewe. Mwingine pia akaja akasema kwamba wewe unajua kuzoom, hata mimi nimeliwaza hilo. Kuna kuachana kishikaji, ile mke wangu na mume wangu ikawepo, but ule ukaribu haupo. Kwa sababu kwamba hii familia kwa kutuchanganya. Mwingine akaja akasema kwamba watawachanganya mpaka mtakapojua kuwa maisha yao hayawahusu. Kwa sababu kwamba lazima yatuhusu kwa kweli, kwani haujui sera ya ujamaa ndio imejengeka sana Tanzania. Yakaja akasema kuna fala limeitikia mume wangu nyuma ya kamera hapo. Mwingine pia akaja akasema kwamba itakuwa hawakai wote kama zamani kwa mujibu wa Shamte ukimsikiliza hapo. Kwa sababu kwamba maokoto si anapata, lakini kwa sababu kwamba jibu ni kwamba ameachana, ila ameachana kistaarabu. Ukiwa na shida madam anakusaidia, yani hamna ugomvi, sababu mngekuwa pamoja usingemuuliza eti uji. Anasema kwamba mi nipo hapa. Sasa mpaka unafika kwenye party mkeo hajui uko wapi. Anasema kwamba kama unakuja au la. Kwamba mkeo hujui pia kama anakuja au la. Kwa sababu kwamba sio kila mtu jobless like you. Fanyeni biashara, kwamba wafanya biashara wengi wanatokea kazini, si nyumbani kama wewe. Kwa sababu kwamba acha ufara ndo usijue kama mkeo anakuja au haji. Anasema kwamba huko yuko kazini, hakuna mawasiliano. Hebu acha kufikiria kwa kutumia makalio. By the way, huyu anachokisema eti kwamba hapo Uncle Shamte amemuuliza kuwa uji. Amesema unafanya nini? Akamwambia nakunywa uji. Nadhani ndo akamwambia unakunywa uji, okay relax. Au mimi sijasikia vizuri. Yakaja akasema lakini hawaishi wote, maana angetoka nyumbani angeaga. Kwa sababu kwamba kweli bwana, huwezi toka nyumbani umeacha then unatoa taarifa upo wapi ukifika huko ulipo.